Mimi ni Innocent Mashauri. Karibu katika habari za kimataifa. Idadi ya watu waliokufa kutokana na virusi vya korona nchini China imefikia 636, ikiwemo daktari aliyetoa tahadhari kwa mara ya kwanza kuhusu virusi hivyo, Li Wenliang. Hata hivyo, daktari huyo aliingia matatani na serikali ya kikomunisti baada ya kutoa taarifa hiyo mwishoni mwa mwezi Disemba. Li mwenye umri wa miaka 34 alikuwa akifanya kazi kwenye hospitali ya Wuhan, mji ambao virusi hivyo vilizuka. Idadi ya watu walioambukizwa na virusi hivyo ulimwenguni imefikia zaidi ya watu 31,000. Shirika la Afya Duniani WHO limeelezea kusikitishwa sana na kifo cha Dr. Li. Shirika hilo limeandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba ulimwengu unapaswa kuipongeza kazi iliyofanywa na daktari huyo katika kudhibiti virusi hivyo. Jared Kushner ambaye ni mshauri wa Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kikao cha faragha kuwaeleza kuhusu mpango wa amani wa Mashariki ya Kati. Mpango huo unaipa mamlaka Israel katika makazi ya walowezi na bonde la mto Jordan na kutoa wito wa kuundwa kwa taifa jipya la Palestina. Huku wakiwa wameufanyia kazi mpango huo wa karibu miaka mitatu, Kushner pamoja na serikali ya Marekani wameuandaa mpango wa Mashariki ya Kati kwa lengo la kumaliza mzozo kati ya Israel na Palestina. Huku Trump akiupongeza mpango huo kuwa ni wa karne, Wapalestina wameukataa wakisema hawakujumuishwa katika mazungumzo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuliarifu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Kushner amemshutumu kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas kwa kuchochea ghasia nchini Israel tangu Trump alipoutangaza mpango huo. Na kansela wa Ujerumani Angela Merkel leo anatarajiwa kukutana na rais wa Angola Joao Manuel Lourenco katika siku ya pili ya ziara yake ya siku tatu kusini mwa Afrika. Mazungumzo kati ya viongozi hao wawili yatahusu ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi kati ya Ujerumani na Angola. Merkel ambaye ameongozana na ujumbe wa viongozi wa kibiashara anatarajiwa pia kuhudhuria jukwaa la kiuchumi kati ya Ujerumani na Angola na kusaini mikataba kadhaa ya ushirikiano. Merkel anatarajiwa kuunga mkono mageuzi ya serikali ya Lourenco na hasa vita dhidi ya rushwa. Jana Merkel alitembelea Afrika Kusini ambako alikutana na Rais Cyril Ramaphosa kwa mazungumzo ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya nchi hizo pamoja na mzozo wa Libya. Afrika Kusini ni mshiriki mkubwa wa kiuchumi wa Ujerumani barani Afrika. Vikosi vya serikali ya Syria vimeingia katika mji wa kimkakati wa Saraqib ambao ulikuwa ngome ya mwisho ya waasi baada ya mapambano makali na wapiganaji wa upinzani. Operesheni za vikosi vya Rais Bashar al-Assad kwenye miji na vijiji vya kaskazini magharibi mwa jimbo la Idlib vimesababisha zaidi ya watu 500,000 kukosa makazi kwa zaidi ya miezi miwili, hali inavyozidisha janga la kibinadamu kwenye ukanda huo wenye wakimbizi wa ndani. Hatua hiyo imeikasirisha Uturuki na kuhatarisha kuzuka mapambano ya kijeshi kati ya majeshi ya Uturuki na Syria. Mji wa Saraqib ulioko karibu na mpaka wa Uturuki umekuwa kitovu cha mapambano makali kwa siku kadhaa. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema kuwa ujumbe wa nchi hiyo kesho utaelekea Uturuki kwa ajili ya kuijadili hali katika jimbo la Idlib. Iran imesema hivi karibuni itaweka wazi taarifa kuhusu shambulizi la kombora lililofanywa dhidi ya kambi ya Marekani nchini Iran mwezi uliopita. Shirika la habari la Iran ISNA limeripoti hayo leo likimnukuu kamanda wa kikosi cha anga Brigadier General Amirali Haji Zaden. Mvutano umeongezeka kati ya Iran na Marekani baada ya kamanda wa ngazi ya juu wa kijeshi Qasim Soleimani kuuawa katika shambulizi lililofanywa na Marekani kwa kutumia ndege isiyo na rubani Januari 3 mwaka huu. Mauaji hayo yaliichochea serikali ya Iran kulipa kisasi kwa kufanya shambulizi katika kambi ya kijeshi ya Marekani ya Ain al-Assad iliyoko nchini Iraq siku chache baadaye. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital Kimataifa.
Subscribe MCL Digital.